Kuja roho safi kuungana na Wakristo wetu. And I want to thank the church kwa kutualika hapa tukiwa na mke wangu tukuje tusaidiane. Na tumefurahi sana hapa na choirs vile wameimba hapa, tumefurahi sana. Vile Bishop Emeritus umesema, mimi ni mtoto wa Kirinyaga. Maisha yangu yote nikiwa kijana mdogo nilikuwa hapa. Nilisoma Kianyaga High School pale Gichugu from 1978 to 1983 for 6 years. From form 1 to 6. Baadaye nikarudi tu hapo Kianyaga nikiwa DO for another 3 years. Nimekaa hapa a total period of 9 years. Watoto wangu Kevin alizaliwa nikiwa hapa Kirinyaga. Kwa hivyo mimi ni mtu ya Kirinyaga. Na kama kuna pahali mimi naungwa mkono 100% ni hii kaunti ya Kirinyaga. Na nikiwa hapa Kirinyaga mimi nasikia mzuri sana. Because watu ya Kirinyaga ni watu ambaye wako na msimamo. Na mimi nawapenda sana. Hata pale kwetu Mathira, wale wamama wameolewa hapo ndio wenye kusema, wakija huko ndio wanasema. Wako na nguvu sana na wako na msimamo. Wale pillars yangu nikiwa mjumbe Mathira, in every village wale walinisimamia mimi, wale niliamini, are women married from Kirinyaga, wameenda pale. Wamekuja hapo wanatukalia, wanatupanga. Na sisi tunakubali kwa sababu wanatupanga vizuri. So this is a great county. Now when we are here we are happy. Mimi nasema asante kwa watu ya Ol Kalou kwa kuchunga heshima ya jamii yetu. The whole mountain ilikuwa na ngoja Ol Kalou. Kuanzia Mpeketoni mpaka Loitoktok, mpaka Londiani, mpaka Burnt Forest, mpaka Kitale, hapa Kirinyaga, Nyeri, Embu, Tharaka Nithi, Meru, Kiambu, Murang'a, Nairobi, Laikipia, Nakuru. Watu wote walikuwa wanasema tunangoja watu ya Ol Kalou kwa niaba yetu warudishe heshima ya jamii ya Mlima Kenya, kwa sababu sisi ni watu ya heshima. Na yule jamaa alikuwa anatutusi, anasema hii watu ni ovyo, hawana msimamo, hao tu ni watu ya pesa, wakipewa pesa watafanya vile mimi nataka. Nayo watu ya Ol Kalou wale ni ndiye Donald Tashio. Pale bishop wetu for 3 months kulikuwa hakuna change. Ukitaka chai unalipa na 1000, unakunywa, unatoka unaenda. Na unapewa warning na mwenye kiosk, anakuambia hapa ujue change hakuna. Pale haijaonekana maneno kama ile imeonekana. Mawaziri 9, principal secretary 16, wakubwa ya parastatal 35, MPs 91 pale. Hao wafanyikazi wengine ya serikali, inafika pahali wafanyikazi ya serikali ni wengi kuliko wapiga kura. Nayo watu wetu wamechanuka. Watu wametoka Nakuru wamekodisha nyumba hapo. Watu wametoka Laikipia wako hapo. Wakaaji watu kutoka nje walikuwa wengi kuliko ya Ol Kalou. So kazi yao ni kupangana watu ine ine. Na boda boda, wakisikia pahali UDA iko wanateremka. Wanapiga laini kila mtu 2000 mbili mbili mbili, wanatoka wanaenda the next meeting. Ikifika jioni mmoja ako na 8,000, ingine 10,000. Ile ingine wanatuma nyumbani, wanabaki na 1,000 ya kukula. Ni watu wetu ni wazuri. Wanatuma pesa nyumbani. Wale walikuwa na madeni wamelipa. Wako pale. Huyu Ruto anafikiria ni mwerevu sana. Alidanganya watu na Biblia, anafikiria wako tu pale walikuwa. Hao watu walichanuka kitambo. Ametuma gari la moshi. Haijaonekana hapo 45 years. Imefika. Watu wa Mkarao wamesema sawa sawa. Mekaka Kila nyumba ile transformer iliwekwa mbele, amesema toa ya mbele, si tulimaliza uchaguzi, peleka Ol Kalou. Sasa imefika transformer, matangi ya maji imefika, mifereji imefika, barabara imeanza kulimwa pale. Amekaa amesema hii watu ya Kalau tuwasaidie na meli. Sasa ameambiwa pale, unajua hakuna ocean. Sasa hii meli, asema hapana, ndio hii watu waingie box, tafuta meli mbili, tafuta damu moja kidogo hapo, peleke meli. Hiyo meli hakuna samaki, hakuna chochote, damu meli imefika. Nasema hii akina mama ya huko, kila mtu tafutia mtungi ya gas kwake. Kina mama yote wamepewa mtungi ya gas. Anaona Wagari wanasema DCP, nasema hapana, tafuta mattress, pea kila boma. Ile ilikuwa pelekea wagonjwa pale JM Hospital, wagonjwa wanalala chini, mattress imepelekewa watu ya Kalau. Anauliza wanasemaje? Anaambiwa bado Wagari wako na maneno hii wa Kikuyu. Sema basi, sitafute viatu upelekee wa mama na watoto. Viatu imetafutwa imepelekwa Ol Kalou. Akina mama wamejaribu, na akina mama ni wakali. Akipatiwa saizi kama tano ajaribu yake, anachukua yote, anasema kitu ikija kwa nyumba yangu hawezi toka. Viatu imejaa. Wamekaa kina mama nasema na saa hatuna saa, tutachelewa kwenda kupiga kura. Tafutia sisi saa. Saa imenunuliwa imepelekwa pale. Wamesema kalamu ya kwenda kupiga kura hatuna, wameambiwa mtakuta kalamu huko. Sema hapana, tunataka yetu tutoke naye hapa. Kalamu imeenda. Wamepewa kila kitu. Kuna mama moja nimekuwa hapo juzi ameniambia yeye kwa hiyo campaign alipata 98,000. 98. Anasema anachukua anaweka hapa. Hapa anaingiza hapa mama. Anasema hii ni commercial na hii ni Barclays. Na ananyamaza. Eh? Pale Ruto amelete maendeleo ya 14.5 billion. Mpaka watu jirani pahali inaitwa Oljororok wanasema si Mwenyezi Mungu utusaidie, uchukue hii mjumbe yetu uende naye huko mbinguni, ndio pia tupate maendeleo kama jirani. Eh? Ile pesa taslimu 1.1 billion. Sasa tumepiga hesabu kwa ile 15 billion amepata kura 5,000. Na si ya Ruto, ni ya hii kijana anaitwa Mshina kwa sababu ni mtoto ya huko. Tumepiga hesabu kila kura moja imecost William Ruto 3 million pale Ol Kalou. That is how expensive the mountain vote is. Mjipigie makofi. Sisi hakuna mtu tena tutapatia mtu kura bure vile tulimpatia, si ndio? One vote is 3 million. Kura imeharibika. Amesema hapana, wacha tutoe fujo, hii kura iahirishwe, ndio tuone kama tutaongea na hii watu. Wamejaribu kupanga fujo, nimejua, nimetangaza, wamewachana naye. Siku ya uchaguzi mimi nimeambia watu, nimepata information hii uchaguzi itaharibiwa. So nimeambia watu filimbi ipigwe saa 9 na saa 10. Wale wengine ikipigwa saa 9, wengine wanadanganywa na usingizi, wanarudi usingizi, piga tena. By saa 11 kila mtu yuko kwa laini. Sema mpige kura, ikifika saa 5 muachie hapo. Watu wametokea pale, wa mama, imepigwa 57% by saa 5. Fujo imeanza. Askari wameletwa, wamevaa mask na bunduki ile mrefu na tear gas. Wamehangaisha watu ya Ol Kalou, lakini vijana na wamama wanakaa kwa laini, nasema piga sisi risasi kama wewe ni mwanaume.
Wamekaa pale, imekuwa ngumu. Kufika saa 10 watu wametafuta mawe, wamekata miti, wamefunga polling station yote. Hii watu ya Ruto wakija askari wanakuta huwezi ingia. Kura imehesabiwa. Kijana amepata 35,000, Kasongo amepata 5. Hiyo ndio mlima Kenya. Sio ndio mlima? Na hakuna shida, itakuwa namna hiyo. Hiyo ilikuwa ni rehearsal. Tunajiandaa sasa. William Ruto alikuwa anafanya rehearsal vile anaweza honga watu na aibe uchaguzi. Sisi tulikuwa tunafanya rehearsal vile tunaweza kula pesa ya Kasongo, tumnyime kura na tulinde kura. Sasa tumeheshimiana. Sasa tukiendelea uchaguzi inajulikana vile itakuwa. Lakini mimi niseme watu ya Kirinyaga, sisi hatuna shida na mtu yeyote. Nimeona hii watu ya ODM anaitwa Junet Mohamed akisema, oh, watu ya Ol Kalou wamepewa goodies, wamekataa, hawana heshima kwa rais. Hizo goodies ziletwe kwetu. Nyinyi watu ya ODM chukueni goodies. Watu ya mlima hatuna haja na goodies. Sisi kama jamii tunataka heshima, heshima ya jamii kwanza. Sisi hatutaki goodies, tunataka bei nzuri ya kahawa na majani chai. Tutajinunulia ile kitu ambayo sisi tunataka. Sisi hatuna haja na hizo vitu. Hizo vitu weka Sonko, peleka kwa watu ya ODM. Sisi kwanza utupatie heshima. Number 2, bei nzuri ya kahawa, majani chai, maziwa, mchele, avocado, makadamia, nyanya na ile vyakula tunalima hapa Kirinyaga. Sisi tukipata bei nzuri, hiyo mambo ingine yote tutajifanyia tukiwa na heshima. Hatuna haja na hizo vitu ya kupewa. Na nikimalizia, kwa sababu sitaki niseme mambo mingi, mimi niseme watu wengi sana walinipigia simu wakiwa na wasiwasi sana. Oh, Riggy G, kwa nini hujaenda Ol Kalou? Tukishindwa si tutaibika sana kama mbele. Tafadhali, kwa heshima ya jamii, enda pale uongee na watu watupigie kura, huyu mtu asituchekelee. Hii watu wetu wakipewa pesa wapigie mtu ya Ruto, si tutaaibika? Hata kama Ruto amepeleka 1 billion, si upange sisi matajiri ya mlima tuchange hiyo pesa tushindane na huyu. Mimi nikamwambia bwana, hakuna wasiwasi. Hii kura hakuna haja mimi kwenda huko because mimi naelewa hii watu ya mlima. I understand them. Na uchaguzi iko pale Ol Kalou, sio ya Mchina na Kamau, sio mashindano ya UDA na DCP, ni mashindano ya William Ruto na community ya Mlima Kenya. That is the contest. Na kwa sababu wapiga kura ni watu ya community, hao ndio watashinda. Kwa hivyo hakuna haja mimi kwenda huko kwa sababu mashindano ni ya William Ruto and the community. William Ruto hana kura pale, community ndio iko na kura. So there is no way the community can lose this election. So mimi namwambia kijana naitwa Methu, wewe sukuma. Ukipata nafasi unipigie simu. Methu alisukuma hakusukuma? Na maneno ikakuwa namna hiyo. 2027 will happen the same. For this mountain, it's about the dignity of our people. We want to reclaim our dignity as a community. William Ruto tulimchagua kwa mapenzi. Hakuna pesa alitupatia. Baadaye akatusaliti, akatudanganya, akatugeuka, akaanza kutuhangaisha. So for the mountain people, about 8 million votes, it will be a contest between William Ruto and the dignity of the community. So we don't need to do much. Na vile uliona sijaenda Ol Kalou, hakuna kazi mimi nitafanya because ni mtu ya mlima ajitafutie heshima yake, na kila mtu anajua kutafuta heshima yake na kura yake, na itakuwa namna hiyo. Nimeona huyu anaitwa Felix Koskei akiongea pahali na Kikalenjin. Nimetumiwa hiyo video na rafiki wangu Mkalenjin.
Nimemuuliza anasema nini? Ameniambia anasema kumedhoka. Kwa nini? Anaambia Wakalenjin kumeharibika. Ile watu walitusaidia wametugeuka. Sasa na hii watu ya Western na Wajaluo wa West hatuwezi tegemea. Sasa mchukue kura tujisaidie kama Wakalenjin, mambo ni mbaya. Mimi nataka nikwambie Felix Koskei, hapana danganya Wakalenjin. Sisi hatukugeuka William Ruto. Yeye ndiye alitusaliti, akatugeuka, akatupiga. Kweli ama uongo? Tulikuwa tumempenda bure. Hakuna pesa alitupatia. Alikuja hapa na Biblia. Hapo mbeleni alikuwa ametuumiza 2007, tukamsamehe. Akakuja na Biblia hapa akasema Mwathani agocwo, tukasema nini? Amen. Kwa sababu sisi ni Wakristo. Yeye ndiye ametusaliti, ametugeuka, ameanza kutuumiza. Amefuta watoto wetu kazi KRA, amefuta watoto wetu kazi kwa jeshi, kwa polisi, amevamia makanisa yetu na goons, ametuma goons wamevamia biashara zetu. Yeye ndiye alitugeuka akatusaliti. Na ni mzuri niambie watu ya Rift Valley, huyu Ruto akipotea, mimi nilimketisha chini kama naibu wake, kwa sababu mimi ndio nilikuwa nimemsaidia hapa mlimani kuambia watu wetu tumuamini, tumpatie kiti. Tukiwa ofisi nikaona ameanza kupotea, ameanza kuumiza jamii ya mlima. Nikamketisha chini kama mzee, nikamwambia, Bwana Rais, vile unaenda utapata shida hapo mbele. Hii watu ya mlima walikupatia kura, umeanza kuwadanganya. Unaenda unaanzisha barabara, ukifika Nairobi matinga inakufuata. Watu wameanza kuleta shida. Hii maneno ya kufuta watu kazi inaleta shida. Hii watu uliwaambia utaweka pesa kwa mfuko, umeanza kutoa ile kidogo walikuwa naye, inaleta shida. Hii maneno ya kuua watoto ya Gen Z inaleta shida. Tafadhali nakuomba, hapana kosana na hii jamii. Akasema bana, wewe unaniambia nini bana? Mimi niko na 35 years experience. Wewe umeshawahi chaguliwa rais? Wewe unafikiria kuchaguliwa rais ni kitu, kuchaguliwa rais ni kitu rais? Wewe unaniambia nini wewe? Nikamwambia mimi sina experience kama yako. Lakini kwa hii mlima I know more than you do, because mimi ni mmoja wao. Wewe hata kama walikupigia kura, you are not one of them. Hii maneno unaendelea naye utapata shida hapo mbele. Akajigamba sana. Oh, mimi niko na pesa bana. Hakuna mtu hana bei. Kila mtu hata hiyo Wakikuyu wako na bei bana. Mimi nitawanunua. Wewe unaniambia nini bana? Akamwambia okay, sawa. Lakini nataka nikuambie hii watu hawapendi usaliti. Ukiwasaliti hao watu watakuacha. Na usaliti haina rekebisho. Akaendelea. Nikamtafuta asubuhi moja nikamwambia, wewe vile unaenda mambo yako yatakuwa mbaya. Na wewe ukicheza utakuwa one time. Tukiwa tu na yeye. Akasema wewe unaniambia nini? That is blackmail. Me, I don't care. Nikamwambia okay. Nikakaa nikamtafuta nikamwambia rais, hii mlima hii hapana gusa, hii mlima hii wachana naye. Akasema nitagusa, wacha nione ile itatokea. Aligusa hakugusa? I told him, the problem you have found yourself in is your own creation. You betrayed them and turned against them. Na what imekuharibia zaidi, na hilo utakuwa na shida naye na hii watu ya mlima, ni kupanga goons kuumiza watu, ni kupanga goons kuumiza biashara. Pale Ol Kalou, police officers walikuja pale wameumiza watu innocent, wako kwa laini wanapiga kura. So mimi nimemwambia rais, wewe Hii watu ya mlima wako na hasira na wewe, lakini hii kijana yako anaitwa Murkomen has now radicalized the mountain. The people are radicalized. Ukiona watu wanafika pahali wanaambia polisi, "Piga sisi risasi," na watoki, that is a radicalized community. Hapo mbele our community hii hawatakubali kutishwa, hawatakubali goons. And I want to say we have a security crisis in the country where the minister in charge of security and the PS are in charge of goons and insecurity. Where the minister ndio anapanga goons ya kwenda kupiga watu. Where policemen are attacking citizens and nobody can take any action. Nimeona huyu waziri akisema ati tuende turipoti kwa authorities. Mimi nataka wewe waziri wa goons unijibu kama mtoto ya standard 4. Nikuulize tu, William Ruto akipanga goons waumize watu, where do we report him? Tutaenda kumshtaki wapi? Wewe Kipchumba Murkomen ukipatia Betty Maina pesa waende waumize watu wa Ol Kalou, where do we report you? Those policemen waliua watu wawili wa Ol Kalou, where do we report them? Do we report them to the other police or where do we report them? Wale waliassault akina mama, nimesikia ukisema tuambie hii akina mama ati wapige report. How do they report police to police? Wenye kuwaumiza ni polisi. Wewe unataka waende waripoti wapi? Ile vitambulisho mumepea foreigners, wewe na PS anaitwa Belio Kipsang, where do we report you? Ile passports mumeuzia watu ya RSF, international criminals, where do we report you? So the simple solution is that we are approaching anarchy, the state of nature, where people will take arms to protect themselves against government and government goons. Na mimi nikiona pahali tunaelekea, mimi it's my duty as a leader in this country to say, even our tourists, they are no longer safe in this country. There are just too many goons everywhere. And because hatutaki kuharibu utalii ya nchi hii, I want to call upon tourists to suspend their visit to Kenya until next year. Tumalizane na hii administration, we deal away with the goons and rogue policemen, then ndio mkuje. We want to tell investors, foreign investors, between now and the next election, to stay away from this country. Last week, Chinese investors walikuwa pale Ngong Road. Goons wameingia, wamewanyang'anya simu na saa na pesa na wameenda. So we are telling investors, we don't want you to be harmed here. Just stay a little bit longer, mngoje kidogo. We sort out this matter next year so that you can be safe in this country. Na nikimalizia niseme, sisi watu ya hapa mlimani tutasaidia Wakenya wengine kurekebisha ile makosa tulifanya. We are to blame for the problems in this country. Sisi ndio tulimchagua William Ruto, amehangaisha Wakenya. Sasa ni kazi yetu to mobilize our vote, tuongeze na Wakenya wengine, tusaidie Kenya kuikomboa, ndio hii Kenya yetu isimame vile ambayo inatakikana. Ũguo niĩ ndiagĩcokia ngatho andũ a Kirinyaga. Nĩ mũkenete nĩ andũ a Karau gũcokia gĩtĩo kĩa nyũmba itũ. Unajua ile shida tulipata sisi kama jamii, tulienda harusi na gari ya mtu mwingine, kufika kwa mtu akatuambia tushuke, akatuacha kwa mataa. Sasa tumejipanga, tuko na gari yetu inaitwa DCP ya kupanga mambo yetu, ya kutengeneza serikali na kupanga maneno yetu hapo mbele. Na mimi siogopi nikisema, nikisikiza wananchi wa hapa mlimani, mtu yote anataka kiti ya gavana hapa Kirinyaga, senator, women rep, MP, MCA. Wewe ukitaka kuchaguliwa, ujue gari yenu ya nyumbani ni gani. Chama ni DCP. Wewe hakuna mtu utaingia gari ya kwenda kwa jirani, unaingia gari ya kwenu. Na sisi Mkinisaidia tupate wajumbe 100 ambaye ni watu loyal to the community and to the voters, will be okay. Tondu thina uria tuonete munene muno ni akunyanĩria rũrĩrĩ arĩa matwendirie nda ciao magĩtiganĩria andũ aitũ. Kama sasa hapa Mwea mchele iko kwa store. Ruto ameagiza mchele 450,000 metric tons when our rice cannot be sold. Governor amekubali. Ile mzee anaitwa Oburu amekubali kwa sababu mchele natoka Ahero na hapa Mwea. Sasa huyu governor wa Iguru wamesikizana na Ruto, mchele iletwe imported, watu ya Mwea wakose pahali ya kuuza mchele yao. That is the problem we have. Wabunge wetu wote, yule wa Gichugu, huyu wa Kirinyaga Central, Wandia na wa Mwea wamenyamaza. Hao wamekula wameshiba. Sasa mimi ile watu tu wanatetea ni huyu Murango na Gacheri, watu wawili ndio wanatetea wananchi wa Kirinyaga. So shida yetu, Shida yetu ni watu wetu wale wote tulichagua walituuza, tukabaki na watu wachache. Na ndio nimefurahi sana watu ya Ol Kalou wameniongeza mtu mmoja. Nilikuwa na watu 18 peke yake kutetea hii jamii, Gacheri na Murango wakiwa hapo. Sasa nimeongezwa moja, tumekuwa 19. So jeshi inaendelea kuwa kubwa. Naomba next year watu ya Kirinyaga mnisaidie askari ya kulinda jamii. Mtanisaidia? Eh? Nimukundeithia? Nimugutuhe thigari cia kugitira nyumba itu ndikanone thina piũ? Mimi nitafurahi sana. Na ndimwire andũ a Kirinyaga ngĩrĩkia, tondũ ngwaragĩria andũ a bũrũri, rĩu twarie cia mũciĩ. Wainaga rĩ? Waica kehũri rĩ? Gũtirĩ wĩriraga gĩthiĩ tagĩka atĩa? Ũrĩa tuonete nĩ mũndũ wĩtagwo Gathogo, tũngĩthaka hanini acoke ma ithuĩ tũngĩrĩragĩra kĩoro katiguo. Nĩ muoete kura? Nĩ muoete kura? Muoe kura na kĩbandĩ, mũcoke mũikare ta andũ a Karau maraikagia magaikara hau kũrangĩra mũndũ ũyũ arecirĩtie nĩ mũgĩ no aiye kura cia Mũgĩkũyũ. Ũrĩa aronire ndĩraigua nginya ararĩo nĩ mũtwe ndarĩ arokĩra, arageria kũnyua aspirini, agetia headaches, agetia Panadol, na mbeca ciake ciothe nĩ irakuirwo nĩ andũ a nyũmba ĩno itũ. Muoe kura, mũcoke mũmenye kura ĩno itũ ndĩkanagayũkanio, muikare hamwe. Na ndio unaona the only way William Ruto can come back to power is if he succeeds to divide the mountain and the mountain vote. Once we are united as a community, as a people, as a region, our votes added to the rest of Kenyans, ataenda nyumbani asubuhi. Na ndio naona halali ametafuta mtu naitwa Roko na ile mtu naitwa Soprano. Si mnajua Soprano? Anasema atigawa Mount Kenya East and West, na haiwezekani. Mimi nikimaliza kazi niko nayo wa Munyoro, nitaenda Embu na Meru siku 6 huko, niende ning'ang'ane, niongee na watu wetu tuelewane. Wameniambia niende. Ametafuta Kimani Ichung'wah, anamwambia toa Kiambu kwa mlima. We cannot divide this mountain. It must stay as one. And once the mountain vote is one, tutasaidiana na Wakenya wengine kumpeleka nyumbani. But if we are divided, huyu mtu anaweza rudi. Na akirudi, sisi tuko kwa shida. So tupendane. Twendane hai. Makoria twendane ireki. Eh? Ni hau? Ni hau? Mucoke mundeithie.
Tucarie andũ ega matangĩendia rũrĩrĩ. Andũ piũ mũrore na kabirũ mũmagariũre ma tũtigekore irima rĩrĩa tũrĩ. Atĩ mũcere Mwea ũrarehwo kuma Pakistan, mũcere witũ wĩ thitoo, gavana wanyu na njumbe makera Ruto nĩekĩte wega na matingĩaria. Njohi ndaninĩte nĩ acokire kana ndiacokire? Gavana nĩ aragia, ambunge nĩ maragia. Kwanza kũrĩ ngĩ Ruto araugire tũmũ gũkũ gĩtagwo Gathuri Ngui. Nĩ mũmĩũĩ Gathuri Ngui? Ithe tiyo ĩranina andũ aitũ. So ndamũria na gĩtĩo, tũcarie andũ ega, tũcarie andũ ega, tũcarie andũ ega. Na nĩ ngwenda mũndeithie mũngĩtĩkĩra njamba ĩno ĩgwĩtwo Mũrango ĩno. Gĩkĩ nĩ gĩtungati kĩa rũrĩrĩ, na gĩtĩ kĩu arenda kĩa gavana, niĩ nĩ ndĩretĩkia andũ a Kĩrĩnyaga no mamwĩhokere indo ciao. Inyuĩ nĩ mũramwĩhoka? Nĩ mũramwĩhoka? Mũrango rĩrĩa mũcere wokire agĩthiĩ igoti-inĩ akĩrũgamia mũcere ndũgoke, acaririo nĩ andũ a Ruto na biacara arĩa marehaga mũcere, makĩmwĩra mamũhe mirioni 100 arute cira mũcere ũke, akĩrega akiuga ndakwenda. Rĩu niĩ ndĩna mwĩhoko na nĩ njĩtĩkĩtie atĩ Mũrango angĩnengerwo Kĩrĩnyaga ĩno itũ no amĩtwarithie wega, tondũ angĩkorwo araheo mirioni 100 arĩe akauga ndakwenda, no ehokerwo tonga wa Kĩrĩnyaga. Ningĩ no ndĩrenda tũkorwo na magavana mendete rũrĩrĩ, atĩ ona akĩrutagĩra andũ wĩra nĩ akũnyita nyũmba yao ndĩkanone thĩna. Nĩ mũkũrora Mũrango wega? Ndamũria na gĩtĩo, itua nĩ rĩanyu, no niĩ mũngĩnjũria kahinda kau njikarĩte nake, magerio marĩa agereire, mbara iria ahũrĩtwo nĩ thirikari, akarũgama na rũrĩrĩ, niĩ ndĩ na mwĩhoko atĩ Mũrango ndangĩendia nyũmba itũ, ndangĩendia rũrĩrĩ nda yake, na angĩrengerwo indo cia Kĩrĩnyaga no acirũgamĩrĩre wega. Nĩ mũkũmũteithia? Nĩ ngwenda kũmũria mũngĩtĩkĩra kairĩtu gaka getagwo Aceri. Nĩ ngwenda kũmũria na gĩtĩo mũnjokerie kairĩtu gaka gacoke mbunge, tondũ nĩ karũgamaga na rũrĩrĩ na gakarũgama na andũ ao. Rĩrĩa Gen Z citũ cioragagwo atũraga igoti-inĩ.